Wa wilaya amebainisha hayo katika maadhimisho huru wa vyombo vya habari mkoa wa Dodoma iliyoandaliwa na klabu ya waandishi wa habari mkoani hapa CPC kwa kushirikiana na klabu ya waandishi wa habari Tanzania UTPC, Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA pamoja na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini DodomaDUWASA. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Binilith Mahenge, mkuu huyo wa wilaya amesema vyombo vya habari vimekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi, huku pia akiwataka wanahabari kuendelea kuwa na ubunifu katika uchakataji wa habari.
Hapa Dodoma ninyi ni mashuhuda katika miradi mingi ya elimu mmekuwa mkisema na hata kuibua changamoto mbalimbali tulizokuwa nazo. Na ninyi mmekuwa ni mchango mkubwa, kwa sababu kuibua kwenu taarifa hizo ndio imewezesha hata sisi viongozi, kwa sababu wakati mwingine huwezi kufika kila sehemu, lakini unaweza ukaenda ukaiona changamoto moja, nyingine usiione. Kwa mfano, ili uone wanafunzi wanatembea umbali mrefu barabarani, ni lazima wakati huo wao wakati wanaenda shuleni wewe uwepo barabarani ili uweze kuona vizuri na kwenda. Vinginevyo utaenda utafanya kama kuhadithiwa, kwa hiyo shida utaiona vizuri. Lakini ninyi waandishi, kwa maana ya wale watangazaji au wale wa kuandika, lakini hata wale wa picha, kwa ujumla wenu mmekuwa mkionyesha matukio kama hayo na kuweza kutuonyesha sisi viongozi namna nzuri zaidi ya namna gani tuchukue hatua.
Viongozi wa klabu waandishi wa habari mkoa wa Dodoma CPC akiwemo mwenyekiti wa klabu hiyo Yusufu Musa na katibu wa klabu hiyo Beni Bago wanaainisha changamoto zilizopo katika sekta ya habari.
Changamoto zingine ni vitisho kutoka kwa watoa taarifa, waandishi wa habari, sera katika vyombo vya habari zenye kuegemea upande mmoja na ubaguzi kutoka taasisi za umma na binafsi wa kuchagua vyombo vichache vya habari katika kuelezea masuala makubwa ya kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, lakini pia zipo changamoto za baadhi ya waandishi wa habari kwa kutokuzingatia wajibu wao katika kutimiza majukumu yao. Mathalan, kulazimisha kupata habari hata zile zenye kuhatarisha usalama wa nchi, kuomba rushwa ili kuzuia au kuandika habari fulani, na ukosoaji usiokuwa na staha.
Tolea mfano, kuna taasisi kubwa tu hapa, unajua Dodoma sasa hivi jiji, wizara kabisa, waziri anataka atangaze matokeo ya darasa la saba, lakini wewe unaita vyombo vya habari vitatu. Tunakuuliza kwa nini, unasema budget. Hivi ni kweli waziri anatangaza matokeo ya darasa la saba, kuna mwandishi utamuita aje afanye hiyo kazi, atakwambia anataka hela au haji kisa umlipi? Na tushashuhudia mara kibao tu watu wanataka kushikana mashati kwa sababu ya kauli. Sawa, hujanialika kuja kwenye tukio lako, lakini mimi nimefuata information, nimefuata habari.
Afisa mhifadhi mkuu wa mamlaka ya hifadhi Tanzania TANAPA Julie Limo pamoja na afisa utalii mkoa wa Manyara Cecilia Mkwabi wameelezea mchango wa habari katika sekta ya utalii.
Mchango wenu ulivyokuwa mkubwa wa kuweza kuwaambia wa Tanzania, kuwaambia sio Tanzania tu, hata kuiambia dunia ni tuna hifadhi ngapi, ndani ya hizi hifadhi zetu tuna nini. Ukitaka kwenda kuona hivyo vivutio unatakiwa ufanye nini, kuna vitu gani unaweza ukavifanya ukitembea katika hifadhi zetu.
Lakini pia kuna maeneo ya kihistoria ndani ya hifadhi humo humo, kuna maeneo ya kihistoria, kuna machimbuko ya makabila, waliishije kabla maeneo haya hayajaanzishwa rasmi kuwa kama hifadhi za taifa. Hiyo ni fursa ya kujifunza, lakini pia ni fursa ya kuona kile kilichoko kule na kilichohifadhiwa kikafanyika katika maeneo yetu ya kawaida.